Amen. Ujumbe wetu unasema tunayo safari. Haleluya. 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 Ujumbe wetu unasema tunayo safari. Shika mkono jirani yako, mwambie tunayo safari. Ambia tena jirani yako, mwambie tunayo safari. Hajakusikia bado? Haleluya. Bado hajakusikia. Bado yuko nyumbani. Bado yuko kule hajatoka. Haleluya. Shika tena jirani yako, mwambie tunayo safari. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine ile unataka au hutaki, unapenda au hupendi. Mwambie mwenzio safari ipo. Safari ipo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko duniani, lakini duniani hapa sisi ni wapitaji. Tunapita kwa kitambo. Safari ipo. Kila mmoja ana siku yake, ana safari yake, vile yeye mwenyewe pia anatakiwa kutengeneza maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii safari sio safari ya familia. Sema ehe. Haleluya. Hii safari sio safari ya mke na mume, sio safari ya ndoa, ni safari ya mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja ambaye yeye kama yeye amejiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye hii safari. Nitegemea ungepiga makofi kwa sababu huyo mtu ni wewe, huyo mtu ni wewe, huyo mtu ni wewe. Ambia jirani yako, mwambie huyo mtu ni wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Safari ipo. Utasema pamoja anasema safari ipo, lakini mimi siendi hiyo safari. Hakuna mtu anapinga. Haleluya. Ingekuwa hiyo safari na uchaguzi, basi watu wengi wangekataa hiyo safari, si ndio? Lakini hiyo safari haina uchaguzi wa mtu binafsi ya kusema kwamba mimi siendi, ataendaga fulani. Kila mmoja ana siku yake, ana safari yake. Siku ikifika hakuna ubishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapanda leo daradara, si ndio? Umetoka kule nyumbani, mwingine anapanda daradara, mwingine ana usafiri wake, mwingine ana baskeli, si ndio? Bwana asifiwe. Kulingana na vile ambavyo mtu amemjalia, si ndio jamani? Kila mtu anakuja na usafiri wa kwake kulingana na nini? Vile mtu ambao Mungu amemjalia. Haleluya. Sasa kwenye hii safari konda atapiga debe, si ndio? Kariakoo posta, Kariakoo posta. Lakini yeye mwenyewe konda afiki kule posta. Unanielewa eh? Konda afiki wapi? Posta afiki. Lakini anasema tunakwenda posta, na yeye naye yumo kwenye ile nini? Kwenye ile safari. Anasema tunaenda kwenye nini? Sijui kama unanielewa, kama kuna kitu kinakuingia kidogo. Bwana asifiwe. Tunaenda posta, posta, posta mama, twende posta mama wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanavyojua kutania sasa. Ukikuta na watu wanene, mama Chibonge twende posta. Si ndio? Haleluya. Twende posta wewe Chibonge. Lakini yeye posta afiki. Wengine wanafika, wanateremka, wanamaliza mambo yao na kitu ambacho kimewapeleka. Konda mpaka usiku unaingia, anapiga debe, lakini yeye afanye nini? Afike. Bwana asifiwe. Shika mkono jirani yako, mwambie hivi, usiwe mpiga debe kwa wengine alafu wewe safari yako ikaishia njiani. Sio kila mmoja anafika posta.
Njiani, wengine watateremkia Kariakoo, lakini gari inakwenda wapi? Posta. Hello? Mwambie mwenzio posta. Wewe unaishia njiani, unateremka Kariakoo. Bwana Yesu atusaidie. Asiwepo hata mmoja safari yake inaishia njiani. Yesu akutie nguvu leo. Haleluya. Haleluya. Ninachofurahi kwamba mahali hapa ni mahali ambapo ni sahihi. Nategemea upige makofi basi jamani. Mahali hapa tunamuona Mungu, si ndio? Sio gari mbovu. Unapata picha, unanielewa ninachokisema? Sio gari mbovu useme itafika njiani kwanza ianze kusukumwa. Hii ni gari ambayo ni sahihi. Kama unataka, uko tayari kwenda mbinguni, gari hii itakufikisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe kwenda mbinguni ni wewe mwenyewe. Kumbe sio wote, si ndio? Sio gari yote itafika posta. Kumbe ni wewe mwenyewe. Namna gani umejiwekea moyo wako, namna gani umetengeneza moyo wako ili muone Mungu. Usitake tu. Unajua, ngoja nikwambie, miujiza ni chakula cha watoto wa Mungu. Sawa sawa, eh? Unapokuja kutaka miujiza, tegemea kama uko sawa, muujiza utapokea. Hello. Watu wengine wanakuja kwa ajili ya kutafuta mikate, lakini huyu Yesu ambaye anatoa mikate hawana habari naye. Sijui kama wananielewa vizuri. Wanataka kula, wanataka kushiba, lakini anayeshibisha hawamhitaji. Sasa wao wanataka kwenda kwa nani? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio mtake kwanza Yesu, alafu Yesu ataachilia miujiza kwako. Hatuna kitu kingine, hatutumii rizi, hatutumii mafuta, hatutumii chochote, lakini Yesu anaonekana. Tunalita tu jina la Yesu, Yesu anafanya miujiza. Wakati huu binti amekuja pale ofisini anaongea na baba, nimesikia kitu fulani ambacho moyo wangu ukasema yes, mimi napendaga Yesu wa namna hii Bwana. Ukitamka tu alafu mtu akitii tu, unaelewa iko kitu. Baba alitamka akasema, kwa jina la Yesu ngoja nikupe mafuta. Alitamka, ukifunga ndoa njoo nikuombee utapata mtoto. Na Bwana akafanya nini? Akafanya. Simpigie Yesu basi makofi jamani. Maana Yesu wetu ni wa miujiza. Huwezi kuhubiri habari zake alafu Bwana asifanye, si ndio? Hatutumii nguvu kwa Yesu. Jina la Yesu linajitegemea. Jina la Yesu linatawala. Ukiliita popote, mradi tu usiliite jina la Yesu huko kwenye daladala, watachomokea dirishani. Bwana asifiwe. Nilitembea na ndugu yangu hapa juzi juzi. Najua wasema hekima ni kitu kizuri sana. Nikaenda kule kijijini nikatembea na ndugu yangu hapa juzi juzi. Tuko kwenye basi. Sasa yeye kwa sababu ameokoka anataka wale watu wa kwenye gari waweke kile kitu ambacho anataka yeye. Unanielewa? Ni kitu ambacho hakipo. Bwana asifiwe. Huu ndio mfumo ambao tunafanya nini? Tunaoishi. Na kama tunaishi kwenye mfumo kama huu, mambo mengine unaacha tu kama yalivyo, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa tuko kule, unajua wewe driver, wewe weka nyimbo za dini, acha za dunia. Anaanza kusema mimi nitakuombea. Watu lazimishi, hatulazimishi kuombea mtu. Kwani maombi yetu hayana thamani? Yesu wetu sio ya thamani? Tunamtangaza tangaza tu kina na fulani popote pale.
Popote tunamtangaza Yesu, lakini kulingana na wakati pia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unapoenda vibaya jina la Yesu linadhalilika. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Utaonekana ni mlokole asiyejielewa. Utaonekana ni mlokole ambaye huyu mtu hajielewi. Lakini sisi walokole tunajielewa, si ndio? Sisi tunajielewa Bwana. Wengine wanasema huyu mtu hana mbele wala nyuma. Tuko vizuri, tuko mbele, tuko vizuri, kote kote. Sisi tuna mbele wala nyuma. Yeye mtu anahubiri, unajua jamani mimi mwenzenu nimekuja hapa, nimekuja sina mbele wala nyuma. Nani anasema hivyo? Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Na mtu fungue andiko la Isaya. Kama nitapata mtu kwa ajili ya kunisomea nitashukuru zaidi. Macho yangu sijui niseme hayajala karoti sana. Amen. Mtu ambaye atakayesoma vizuri kabisa kwa kituo. Isaya 43 mstari ule wa 16 mpaka 19. Isaya 43 mstari wa 16 mpaka 19. Hakuna mtu anaweza kupewa mic? Kijana wangu pale Uledi, nisaidie hilo andiko. Ndio.
Isaya sura ya 43 mstari wa 13 hadi
Wa 19. 16, 19.
16, 16 hadi 19.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Mnapokuwa mmeianza hiyo safari, ndio.
Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka, litachipukaje?
Mpaka 19.
Hamtalijua sasa. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema moja kwa moja kwamba yeye Jehova, ukianza safari, yeye anatoa nini? Njia. Kwa hiyo mtoa njia tunaye ambaye ndio Yesu Kristo. Yeye ndo anatoa direction zote, si ndio? Tuko hapa. Mwambie mwenzio upo hapa. Haleluya. Kumbe wewe ni nafasi yako iko kwako wewe mwenyewe. Katika hii safari ambayo tumeianza. Unajua kwenye safari kuna mambo mengi, eh? Bwana asifiwe. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Kwenye safari kuna mambo mengi. Ndani ya safari kama umepanda boti, kuna wakati utakutana na mawimbi, si ndio? Haleluya. Wakati mwingine ukikuta yale mawimbi yanakusababisha ushindwe kwenda wapi? Mbele.
Kwa sababu yanakuja kwa kasi. Haleluya. Haleluya. Vile vile ukipanda basi kuna kuyumba, kuna kutikisika na kuna kupata ajali na mambo mengine na mengine. Mwambie mwenzio tunayo safari. Haleluya. Inawezekana hujapanda chochote. Kipindi ambacho nilikuwa nasoma mwaka 90, napita kwenye ile njia, ule kwenye njia nyumbani za vijijini huko, kama sijui, najua watu wengine wamekulia hapa kwao, nikisema kijijini wao hawaelewi kitu. Unanielewa? Lakini vile unaniona nilikulia kijijini, nimekuja tu nikiwa mkubwa. Bwana asifiwe. Kwa najua kijijini kuna nini, najua mjini kuna nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunaenda shule asubuhi, kuna kitu kinaitwa umande. Wengine wanaweza kujua hapa na wengine wasijue umande, si ndio? Haleluya. Sasa kwa wengine ambao ni wavivu, wanasubiria watu wengine waanze kutangulia ili kwamba waweze kupiga piga ule umande. Unanielewa? Halo? Halo? Yeye anaendelea kukoroma, lakini yule ambaye anajielewa hawezi kutishika na umande. Anajua atapiga umande ili afike darasani kwa kuwahi. Sijui kama unanielewa kitu. Yule ambaye ni mvivu anasema subiri kidogo, najua kuna fulani na fulani, kuna Catherine atawahi, maana yeye ni kiongozi kule, ni monitor kule, atawahi apige pige umande nifike. Sasa nikifika mimi, yeye akichelewa namwambia lala chini, kuna adhabu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tumepitia shule wote, au sio? Haleluya. Kwa ndani ya huo umande siangalii nitaroa. Ninachojua nataka safari yangu nifike na kwa wakati na majira. Bwana asifiwe. Nifike kwa wakati na majira. Sio majira yote vile tu unavyofikiria kwamba sasa hivi ni kwa wakati na majira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine unaweza kutembea mwendo mrefu, lakini njiani ukakuta michongoma imeziba, michongoma imetanda, michongoma inakuwa kizuizi cha safari yako. Naweza ukakuta mbigiri, unasema kama ninavyoenda namna hii najichoma na hizi mbigiri natoka damu. Hapana, wacha nirudi kidogo kwanza kule, nirudi kwanza nipumzike. Hello, Bwana asifiwe. Nasema Bwana akutie nguvu, usiogope mbigiri, wala usiogope umande, wala usiogope michongoma. Kama ni michongoma, tumia nafasi ya kutengeneza, safisha njia yako ili ufike salama, si ndio jamani? Kama ni mbigiri, fagia. Unachotaka kusudi lako ni moja, kwamba ninataka kufika kwenye safari yangu salama. Hizi mbigiri kwa jina la Yesu, hata kama zikiwepo nitazikanyaga ili niweze kufika salama. Siogope mbigiri, utajichoma, utafika mahali utapona, utatoka damu, utafika mahali itakata jamani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ana mbigiri zake, si ndio? Kila mtu ana michongoma yake, si ndio? Kila mtu ana mitikisiko yake, si ndio jamani? Kule nyuma tupo. Bwana asifiwe. Hapa Hapa katikati nilipata binti mmoja ambaye niko naye kwenye jimbo. Alikuja akanifuata akaniambia, mama, nimeshindwa kuongea na mama mchungaji kule kanisani, lakini kuna kitu kinanifanya kwamba naweza nikaacha kidogo kwanza imani, ili kwamba pengine nitoke nje, pengine Mungu ataniona huko. Nikamuuliza swali, una shida gani binti yangu? Yule dada yuko vizuri, unanielewa? Ni dada ambaye juu ya habari ya kifedha yuko vizuri. Umri wake sasa ni miaka 40. Yupo anatamani kupata mume, lakini mpaka anafika miaka 40 hajapata mume. Na yeye tamaa yake ni kupata nini? Kupata mume. Hebu chukua hilo jambo, hebu livae kwenye moyo wako. Unajisikiaje wewe? Miaka 40 mtu anasema pengine Mungu ataniona. Alafu kuna wale ambao miaka 20, miaka 25 ni mabinti wadogo, watoto wadogo, wanapata waume, wanaolewa kwa ndoa safi. Yeye yupo hana shida yoyote. Imefika mahali anasema mimi nikipata mume wangu sitaki apate shida, nitamnunulia gari, nitampa chochote anachokitaka. Uwezo anao, yuko vizuri. Yuko vizuri. Shida ni mume. Hello. Shida ni ndoa. Hatuwezi kusema mchumba, wachumba wanaishiaga njiani, si ndio? Ni mume, wachumba wanaishiaga njiani. Bwana asifiwe. Mimi wa mara nyingi nikitangaza kwamba kuna mchumba, mimi uchumba ule siuamini, siutangazi kwamba kama ni ndoa, kwa sababu wale dakika 0 mbele wanaweza kaishia njiani. Hawaonagi njia. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa ninachokisema. Haleluya. Yule binti nikamwambia, utakapotoka nje ukiruka ukuta, kwa sababu kwamba nitafute eti mume, alafu nikishampata huko nimlete wapi? Kanisani. I say, Bwana asifiwe. Anataka kukatisha katisha hapa, anataka kupita zile shortcut. Mwambie mwenzio kwa Mungu hakuna shortcut. Haleluya. Hey, au wapo hapa anataka kukatisha. Mbona wamenunia? Bwana asifiwe. Hebu mtazame vizuri mwenzio jirani yako. Hebu muangalie vizuri. Mwambie vipi, wapo hapa nini? Au muulize, je, na wewe kwenye hilo kundi upo? Kuna watu wako kanisani wanaitwa jina kama la mama Kyaruzi. Anatoka Catherine anakwenda nje anaolewa na Abdalla. Lakini huyo mtu aliokoka, alikuwa anaimba kwaya vizuri, mwana praise akiimba po nyoka huko nakwambia zinapata shida. Lakini siku mbili tatu huyu mtu anaruka ukuta nini? Anamtaka Abdalla, anamtaka Hamisi. Kwa jina la Yesu, Bwana akutendewa kwako kwa majira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua nikionaga namna ile mimi naumia sana. Nina binti yangu ananipa shida, ninaumia. Mungu akanionyesha kwamba sasa huyu anakoelekea anachukua chochote. Unanielewa? Chochote? Chochote anachukua. Mradi tu gari ifanye nini? Gari ifike. Nikamuuliza binti yangu, una shida gani? Mbona Mungu ananiambia 1 2 3? Anaanza kulia. Anasema kweli mama, nimefikia hapo. Nimefikia hapo. Ni binti yangu niko naye mwaka karibuni sasa wa 16 huu niko naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamuombea kwa wakati na majira Yesu atende mema kwake, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kututunza, ananyenyekea. Nyinyi mabinti ambaye mnatunza familia za watumishi, Mungu awasaidie na Bwana awape cha kwenu kilichochema. Unajua Unapokaa na watumishi watakujua tabia zako, si ndio? Watakukagua, watajua kwamba huyu yuko vizuri au hayuko vizuri. Na wengine kwa sababu wana manyanga, wakienda kwa watumishi hawakai. Unanielewa? Kwa sababu ya manyanga yao. Huyu mtu amezoea kutoka usiku saa 8, kwa mtumishi atakaa? Huyu mtu amezoea kuvaa vikaptula atoke na aonekane kwamba ni mzuri, atakaa kwa mtumishi? Hawezi kaa. Haleluya. Haleluya. Ninamwombea Mungu binti yangu kwa wakati na majira, Yesu atende mema. Kwa sababu hiyo pia nayo inaweza ni mbigiri sana kwake ambayo ikamzuia kwenda mbinguni. Umemtumikia Mungu vizuri, lakini itafika mahali hilo swala kila ukikaa kwenye moyo unasikia linagonga, linaumiza, si ndio? Jambo lolote ambalo unakaa unasikia linakuumiza kwenye moyo, hiyo wakati mwingine unatakiwa kuomba sana kwamba mwambie Mungu akusaidie lisije likakustopisha kwenye safari yako. Usiangalie changamoto. Wakati mwingine mimi nasema changamoto zinakuja ili zitusaidie kufika kwenye ile safari. Wengine wanasema kwamba wokovu ni tambalale. Oh, tambalale kwa Yesu, tambalale. Je, ni kweli kwa Yesu ni tambalale? Hebu muulize mwenzio, ni kweli kwa Yesu ni tambalale? Kweli tumekuja turelax kwamba kwa Yesu kila kitu ni tambalale? Asikudanganye mtu. Kuna milima na mabonde, kuna mitikisiko, kuna michongoma, tutaipitia. Unajua, unaweza ukasema leo mama amekuja kukutisha. Sikutishi. Hiyo ni hali halisi ambayo ipo. Ni hali halisi ambayo ipo. Simama vizuri na Mungu, utamuona Mungu. Kaa kwenye nafasi yako, jitambue kwenye familia yako, jitambue hapa kanisani wewe ni nani, kwa nini uko hapa, wewe una nafasi gani? Je, kama ni shemasi, kaa kwenye nafasi yako, tumika vizuri. Kama ni juu ya habari ya kuwatumikia watumishi, kuna ajira zake, tumika. Tumika. Hello? Tumika. Endelea kuichochea hiyo safari yako. Kuna vichochezi, si ndio? Fungua Petro wa kwanza mstari ule, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kisha tutamalizia Petro hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 14, lakini tuanze kwanza hii. Karibu baba. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Ndio.
Biblia inasema, Mtume Petro wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutaka kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu.
Na mimi nasema neema, wingi wa neema Jehova aiachilie ndani yako ili ufike salama. Tunahitaji neema. Nitegemea ungepokea kwa nguvu kabisa. Au wewe neema zimekuwa nyingi kwako, uhitaji tena za kuombewa wala za nini, kwa sababu wewe neema zipo, si ndio? Bwana asifiwe.
Ninasema wingi wa neema ziwe juu yako ili zikusaidie katika hii safari. Ndiyo, tumalizie hapo.
Mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Amina.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliopambwa, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Amina. Hem, turudi ile mstari wa 14 pale mpaka 17 tumalizie.
Sura hiyo hiyo.
Ndiyo.
Mstari wa 14 hadi wa 10
17.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 17. Kama watoto wa kutii,
Kama watoto wa kutii,
msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu,
Ndiyo.
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu
Yes, Lord. Yes. Enendeni kwa hofu katika nyakati zenu mlizokuwa nazo hapa duniani, Yeah.
wa kukaa hapa kama wageni.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unajua, ngoja nikuambie kitu. Sisi ni wageni, si ndio? Mungu anatuambia moja kwa moja sisi ni wageni. Haleluya. Mwambie mwenzio wewe ni mgeni tu hapa. Shike mkono, msaidie. Ngoja nikwambie, yaani wewe ndio mhubiri wa hapo. Haleluya. Wewe ndio mhubiri wa hapo, msaidie. Mwambie wewe ni mgeni hapa. Mwambie wewe ni mpitaji tu. Unayo safari. Mwambie tena unayo safari. Nisaidie kwa mara nyingine, mwambie unayo safari. Na hii safari tunatakiwa kila mmoja akate ticket. Huwezi kusafiri bila ticket. Ticket yetu, ticket yetu ni utakatifu. Haleluya. Tiketi yetu ni utakatifu. Tunasafiri, lakini bila utakatifu hatuwezi kufika. Bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Bila utakatifu ni bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Simama pale ulipo. Haleluya. Simama pale ulipo. Wakati unaomba wimbo mmoja wa kuabudu. Jackie, naomba wimbo wa kuabudu pamoja na timu ya kuabudu hapa. Thank you Jesus. Najua nikwambie kitu, tunayo safari, lakini kwenye safari hakuna mtu anaweza ukaingia kwenye abudi bila tiketi. Unaweza ukaingia, utafika Arusha bila tiketi. Haleluya. Lazima ukate tiketi, si ndio? Na sisi kama wana wa Mungu, kanisa ndiyo gari, si ndio? Kanisa ndiyo gari. Lazima tukate tiketi. Tiketi yetu unayo wewe mwenyewe. Kila mtu anayo tiketi ya kwake mwenyewe. Haleluya. Kila mtu ana tiketi ya kwake. Tusimame. Wafundishe watoto kusimama tunapoabudu, wasaidie, maana na wao wanayo safari yao. Bwana asifiwe. Tena kama walimu wa watoto mnapokuwa kila siku mnawakumbusha, Wafanye vile ambavyo Mungu anataka kufanya. Katika kitu ambacho nawaambia watoto wangu siku zote, watoto wa Eli walifika mahali walimchukiza Mungu, si ndio? Kwa hiyo mimi kwenye eneo juu ya habari ya imani, watoto wasimame kwenye nafasi zao, wakae kwenye nafasi zao, wakijua nao wanayo nini? Wanayo safari. Bwana asifiwe. Tuabudu, na kama unatamani pia kusogea mbele, tuabudu pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unatamani niweze kuweka mkono kwako ili tusonge mbele, basi unaweza tusogee hapa ili nikuwekee mkono, na ninaamini Yesu atafanya kitu kwako. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Na wakati unaabudu, kaa kwenye wakati wa kuabudu. Kama nijua habari kwamba sasa naamua kujiachilia kwa Bwana, basi surrender kwa Mungu. Haleluya. Mimi kwenye kuabudu sitakagi sana kusema kwamba mimi unajua niko smart nini. Mimi ninapokuwa kwenye kuabudu, ninaabudu, ukiniona hata chini ninagaragara. Kwa sababu ninachojua ni kitu kimoja, mimi ni msafiri. Bwana asifiwe. Mimi ni msafiri. Kwa kama mimi ni msafiri kwenye eneo juu ya habari ya kuabudu, huwa najiachilia kwa sababu ninataka kumuona Mungu. Nategemea yuko mtu ambaye anatamani kumuona Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Amina. Karibu waimbaji.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama
Pendavyo.
upendavyo.
Achilia moyo wako, achilia moyo wako, abudu katika roho.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Nenda kwa Mungu akutengeneze. Tengeneza na Mungu. Isakarabababababa. Rishi kantarabosa.
unifanye kama upendavyo.
Nifinyange.
Bwana Mungu, nakuja,
Ninakuja.
nakuja,
Toa sauti yako, usitege kwenye vyombo, maana una safari yako. Achilia, jiachilie, achilia moyo wako. Ribashakatarabababababababa.
Bwana Mungu, ninakuja, ninakuja kwako Bwana,
Yes. Achilia moyo wako. Yes. Yeah.
unifanye
Finyange.
wewe Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako Bwana, wewe unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, nakuja kwako Bwana, unifanye kama Yesu, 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 wewe
Yeah. Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Yesu akutembelee kwa jina la Yesu.
nifinyange Bwana, nifinyange,
Ribababababa sakarababa.
Yesu nifinyange,
Rishakatarababa. Risibarababa sakarababa.
unifanye, unifanye Bwana, Bwana nifinyange,
Arabababababa sakarababa.
Yesu nifinyange, nifinyange, ninakuja kama nilivyo.
Yes. Yes. Yes.
Yesu nifinyange, Bwana nifinyange, Yesu nifinyange, nifinyange,
Rikarabashatarababa. Ribababa sakaraba. Ribashakataraba. Ribababa sikaraba. Oh, achilia.
Bwana nifinyange, Wangu badilishe, Yesu tengeneza, Bwana wewe nitakase,
Yes. Takasa moyo wako. Takasa kwenye safari.
Bwana,
Achilia moyo wako.
Yesu nifanye kama upendavyo, kama upendavyo, kama upendavyo,
Liko wingu linakutembelea. Bwana anakutembelea. Roho Bwana akutembelee
Unifanye, unifanye, Yesu, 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 Bwana. Yesu nitakase, Bwana nitakase kama upendavyo.
Mwambie Bwana akutengeneze katika safari. Bila Mungu hatuwezi. Achilia, mwambie Bwana nakuhitaji. Wako wapi watu ambao wanamhitaji Mungu? Wako wapi watu ambao wanamhitaji Mungu? Inua sauti yako, sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa, nitembelee.
Unifanye kama
Ndio Bwana, tuko hapa.
upendavyo.
Ndio Jehova, ndio Yesu. Safari ni ya kwako. Kila mtu ana safari. Naweza kumtazama mwingine, lakini mwenzio anatengeneza safari yake, mwenzio anatengeneza safari yake. Kila mtu ana tiketi yake, kila mtu ana nafasi yake. Tengeneza na Mungu wako. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes, yes, yes. Wako watu Jehova wanakuhitaji wewe. Wako watu wanakuhitaji, wanajua duniani sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri. Bwana, achilia neema kwao, achilia neema. Rikarabasatarababo ribabababasakarabasi receive antorobabas. Ndio Yes. Katajabas. Zikarababas. Rishakarababa. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Rikarabasha. Yuko mtu anatamani leo Yesu atembee na wewe, Yesu atembee na wewe. Bwana mtembelee, Bwana mtembelee, Bwana mtembelee. Bila wewe hatuwezi. Tumejua nafasi hiyo, bila wewe hatuwezi. Tunajua Bwana, kwako kuna kila kitu, kwako kuna msaada.
Nimekuja,
Yehova, achilia neema.
nimekuja ulipo,
Yes, tuwezeshe Bwana. Oh, tuwezeshe.
unitakase moyo wangu kwa damu.
Oh, rikantara bababasa. Achilia neema Jehova, achilia neema Bwana.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
Yes. Katika jina la Yesu.
Mwokozi, nimekuja,
Naomba niombe na wale ambao wanatamani kuokoka, kwamba leo natamani maisha yangu nitengeneze njia yangu ili siku moja nifike mbinguni.
nimekuja ulipo, unitakase kwa damu yako.
Kama upo unatamani kuokoka, naomba niombe na wewe. Asante Jehova,
Kuja, nimekuja ulipo,
asante Mfalme. Wale ambao wamekuja wanatamani kuachilia maisha yao kwa Yesu, wanasema hatuwezi bila wewe, wanasema leo acha nijiachilie kwako.
unitakase moyo wangu.
Kama upo unatamani kuachilia maisha yako kwa Yesu, njoo niombe na wewe. Asante Mwokozi. Karibu Bishop.
Nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, Nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu.
Asante. Kama umeketi, ninaomba simama. Mtumishi wa Mungu amezungumza maneno makubwa mazito, na amezungumza kwa ufupi sana. Haleluya. Lakini amekualika pia wewe ambaye uko mahali hapa bado hujaokoka. Amesema juu ya safari kwamba tunayo safari. Sisi sote ni wapitaji. Hakuna ambaye duniani hapa ni mahali pake pa kudumu. Wote tuko safarini. Lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba safari yako inakuwa salama na unafika pale ambapo umekusudiwa kufika. Wewe ambaye upo mahali hapa, ambaye unasema niko tayari kutengeneza safari yangu. Haleluya. Hii safari hii inaanzilishwa na wokovu. Kwa hiyo kama uko mahali hapa unasema mimi niko tayari kumpa Yesu maisha yangu ili niweze kuenda katika safari yangu kwa usalama, umepewa mwaliko. Inuka pale ulipo tafadhali, kama upo sogea hapa mbele. Mtumishi wa Mungu yuko kwa ajili ya kukuombea. Lakini pia naomba nialike wale ambao ninajua hiyo neema iko juu ya mtumishi wa Mungu hapa. Wale wote ambao wanapita kwenye changamoto ambazo hazieleweki, hujielewi, lakini mazingira yako yamekuwa ni magumu. Unapita kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, huna majibu, huna majibu. Naomba na wewe pia ambaye uko katika mazingira hayo, tafadhali chukua hatua, sogea hapa mbele. Iko neema inatakiwa kuachiliwa juu ya maisha yako. Hayo mazingira unayopita nayo sio salama, hayatakufikisha kule ambapo unahitajika kufika. Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kutengeneza njia yako ili changamoto hizo zisiwepo katika maisha yako. Unatakiwa kufurahia maisha. Nisikilize kwa makini, naongea na wewe. Sikiliza, hutakiwi kupita kwenye mazingira magumu hapa duniani mpaka yakakufanya ukakosa raha na amani. Hivyo vitu vinatakiwa viwe ni vya muda tu, kwa sababu maisha yako yanatakiwa yawe maisha ya amani, maisha ya furaha, ili safari yako iweze kuwa sawasawa. Kama uko katikati yetu hapa unapita kwenye changamoto huzielewi, hazina majibu, Yesu Kristo anayo majibu kwa ajili yako. Naomba mchana wa leo Bwana anakwenda kufanya kitu kwa ajili yako. Sogea hapa mbele na kutaka wewe ambaye unapita kwenye changamoto. Tena unaweza ukasema kwa baba askofu, mbona mimi sielewi? Mimi sielewi nini kinaendelea katika maisha yangu. Mara kwa mara umetoa machozi, mara kwa mara umejifungia mwenyewe chumbani. Mazingira yako ni siri yako, unaijua wewe mwenyewe, lakini hali yako ni mbaya, hali yako haieleweki, huna majibu ya maisha yako. Nataka nikusaidie, sio kila mtu yuko katika mazingira hayo. Wapo wanaoishi maisha ya furaha, na ndio maana hata Yesu Kristo alisema ya kwamba njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo anataka uishi maisha ya amani. Yesu Kristo anataka uishi maisha ya furaha. Yesu Kristo anataka uishi maisha ya ushindi. Yawezekana magonjwa yamekubana mahali, huna majibu. Inawezekana ya kwamba uchumi wako, madeni yamekukamata kabisa, ndugu wamekukimbia, wamekuacha, huna majibu. Baba yako mzazi amekukataa, mama yako mzazi amekukimbia, amekutelekeza. Oh yes, nasikia kuna mtu hapa ambaye alitelekezwa na mama yake mzazi alipozaliwa, alitelekezwa, alitupwa na mama yake mzazi. Huko mahali hapa katika kusanyiko hili, nataka niseme ya kwamba usipate shida. Yuko Mungu aliye muumbaji, anakwenda kubadilisha maisha yako. Walikutegemea uishi maisha ya uchochoroni, utegemee maisha ya uchokola. Bwana yuko kwa ajili ya kukuinua. Anasema mimi ni Mungu ninayewaketisha watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kugeuza maisha yako. Awali ya yote kabisa, wakati sijakwenda kuomba na wewe, nataka niulize swali. Kama uko hapa ambaye bado hujaokoka, kama upo bado hujaokoka, ningependa kwanza nipate kuona mkono wako juu. Nataka kuanza na wewe kwanza kabla sijaachilia kitu ambacho Bwana amekikusudia kwa ajili yako. Kama uko hapa hujaokoka na unasema niko tayari leo kumpa Yesu maisha yangu, nyosha mkono wako juu. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki.
Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante. Mungu akubariki sana. Ninaomba wale wahudumu tafadhali angalia hao watu wa Mungu ambao wanasikia kuingia katika ufalme siku njema ya leo popote pale walipo. Sasa ninaomba nisikilize kidogo. Wakati umenyosha mkono wako juu, fuata maneno haya machache kabla sijakwenda kumwachilia mtumishi wa Mungu aanze kukuhudumia mchana wa leo. Wewe ambaye umenyosha mkono wako na wewe ambaye hujanyosha mkono wako lakini unapita kwenye changamoto ambazo hazina majibu, ambazo hazieleweki, fuata maneno haya wote kwa ujumla, na kama inawezekana kanisa zima. Haleluya.
Yes.
Maana nasikia kuna mtu amebaki kule nyuma kwa faraja ya kujifariji kwa imani, lakini unahitaji msaada wa Mungu jioni na mchana wa leo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Asante Yesu kwa neema hii ambayo umeiachilia kwangu mchana wa leo. Nimelisikia neno lako ya kwamba ninayo safari, nami ninakiri nakubali ninayo safari, lakini safari yangu imekuwa ngumu, safari yangu imekuwa na vitisho, safari yangu imekuwa na mauti, safari yangu imekuwa na msukosuko, safari yangu imekuwa na kujikwaa, safari yangu imekuwa na mabaya, safari yangu imekuwa na miba na michongoma.
Yes.
Mchana wa leo nahitaji msaada wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ukanitoe kwenye mateso haya, kwenye vurugu hizi. Nipe kufurahia safari katika jina la Yesu, nipe kufurahia safari katika jina la Yesu. Ninakiri mbele zako kwamba mimi ni mwenye dhambi. Mchana wa leo ninatubu, mchana wa leo ninatubu. Ninaomba Mungu unisamee dhambi zangu zote, usinihesabie hatia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Niachilie na msamaha wa dhambi leo. Ninapokea utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakiri kuhesabiwa haki na kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sante Yesu kwa kunisikia, sante Yesu kwa kunihesabia haki katika jina la Yesu. Sasa ninatamka kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, kwa maana mimi ni mtoto wa Mungu. Ninatamka kwa mamlaka hii katika jina la Yesu, kila changamoto iliyokamata maisha yangu, iliyokamata njia yangu, katika jina la Yesu ninasimama kinyume nayo, ninaipinga leo, ninaivunja leo, ninaibomoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mikataba jina la Yesu. Yes. Fire! Kwa jina la Yesu. Achia minyororo, toka!
Nimeikataa, ninakung'oa leo kwa jina la Yesu.
Achia!
Toka, achia safari yangu kwa jina la Yesu.
Achia! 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 Kila minyororo, kila mikataba, kila mikatale iliyokufunga, kila michongoma, kila mibarikatarababasaka, achia, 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 achia. Naachia moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu kwenye matumbo. Naachia moto, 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 moto. Periodi ambayo sienda sawa sawa kwenye nyakati za wanawake, naachilia operation, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, matumbo yafunguliwe. Kuna mwanaume anapita kwenye shida, ana shida, anasema ana shida, ameathirika, lakini pia kuna shida nyingine iko ndani. Mungu ameniambia kwamba Bwana amemfungua. Wakati nakuja asubuhi, niko njiani, Mungu amenionyesha mwanaume ni mfupi, sio mrefu, mnene kidogo, ana shida, anasema nimesarenda kwa Yesu. Nilikuwa nasubiri nini? Na kama yupo, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Asante Jehova. Vimbe za wanawake kwenye matumbo, roho za vizuizi zinazokuzuia safari yako usiweze kufika, kwa jina la Yesu. Minyororo ambayo imekufunga inafanya ushindwe kufika kwenye safari yako, kwa jina la Yesu. Naachilia operation, naachilia operation, miguu inayowaka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Rikatara. Ribababababataka. Achia mwili wake. Chomoka! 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 Kwa jina la Yesu. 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 Operation ya Roho Mtakatifu ikuachilie. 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 Kila mikataba toka! Toka! Moyo wa uchungu unaokusababisha usiende vizuri, majeraha ya moyo kwa jina la Yesu. Majeraha ya moyo, majeraha ya moyo, majeraha ya moyo, kokote alikoshika, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Asante Bwana. Yes. Roho za mizimu kwa jina la Yesu. Mizimu, kila mizimu iliyofungamana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Achia! Chomoka! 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 Achia, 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 achia. Moto kwa jina la Yesu. Chomoka ndani yake. Yes. Kwa jina la Yesu. Shikarabababasaka. Ribababa santarababas. Ribabababasikata. Achilia nafsi yake iliyoibiwa. Achia nafsi yake. Achia kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Nasema achia nafsi yake. Achia nafsi yake haraka. Achia haraka, achia. Nasema chomoka. Chomoka, achia. Chomoka. Nasema ondoka. Achia, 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 achia. Haya, kokote umekaa, fungasha kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Machungu ya moyo, roho za huzuni, achia ndani yake haraka. Sasa unasikia sauti. Nasikia sauti. Nasikia sauti. Unasikia sauti. Haya! Kwa jina la Yesu. Kila ulicholishwa kwenye ndoto, kila ulicholishwa kwenye ndoto, kila ulicholishwa kwenye ndoto, toka nje. Yes. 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 Operation ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Usikarabashi. Nasikia kukuambia
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.